Leo napenda kuwatangazia kuwa katika ofisi yetu ndani yake tuna project ya dawa ya sukari. Wewe ambaye unaye ndugu au wewe mwenyewe una mzazi anasumbuka na sukari kwa miaka mingi, acha propaganda za kuamini kuwa sukari haina tiba. Sisi tunasema tunakataa hilo jambo, tunakanusha tena kwa kifua mbele, tunasema sukari inatibika. Unaweza ukatibika sukari na ukapona kabisa. Tunapatikana Tanzania, Dar es Salaam, maeneo ya Chamazi, katika karibu na uwanja wa mpira wa Bakhresa, panaitwa Msongola Santiago. Kwa mawasiliano ya simu unaweza kutupigia kwa namba 0717749113. Namba nyingine 0693432824.
Bwana, wiki hii ambayo imeisha jana Jumapili ilikuwa ni wiki ngumu sana, na ni wiki ambayo pengine imeacha majonzi, simanzi, lakini pia kiwewe na mtikisiko katika baadhi ya mataifa duniani. Lakini kubwa zaidi ni baada ya kutangaza kifo cha aliyekuwa rais wa pale Iran Bwana Ebrahim Raisi pamoja na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Hussein Amir Abdollahian pamoja na wengine kadhaa ambao wamethibitishwa kufariki dunia katika ajali ya helikopta ambayo imetokea jana Jumapili kaskazini magharibi mwa Iran. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuthibitishwa kupitia kwenye luninga ya taifa hilo la Iran. Taarifa za awali zilieleza kwamba hali mbaya ya hewa ikiwemo ukungu katika eneo ilipotokea ajali hiyo ulipelekea helikopta hiyo kushindwa kutua kwa wakati, ambapo rais huyo na ujumbe wake walikuwa wanaelekea katika mji wa Tabriz uliopo kaskazini magharibi mwa Iran. Sasa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu pamoja na vyombo vingine wamethibitisha kwamba waokoaji walipata eneo ambapo ilianguka helikopta hiyo na kuelezwa kwamba ilikuwa imeteketea kabisa. Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana dunia imeo experience baada ya kifo cha rais wa Iran Bwana Ebrahim Raisi, ambaye alikuwa ni mshirika wa karibu sana wa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ambapo pamoja na mambo mengine tuliona wakipanga mipango mbalimbali namna gani ambavyo wanaweza wakafanya ili dunia iwe salama kutokana na vitisho mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitolewa na mataifa mbalimbali, hasa mataifa ya Ulaya ya Magharibi dhidi ya mataifa huru ambayo yanataka kujitenga. Na ifahamike, Iran iliingia kwenye headline miezi kama mitatu nyuma baada ya lile shambulizi ambalo lilifanywa katika ule ubalozi wa Iran, ambapo shambulizi hilo lilitajwa kufanywa na wanamgambo wa Israel au wanajeshi wa Israel katika huo ubalozi wa Iran pale Syria. Na baada ya hapo tuliona rais wa Iran Bwana Ebrahim Raisi alitangaza kwamba wale wote ambao wamehusika katika shambulizi hilo basi atalipiza kisasi. Na baada ya hapo sasa ndiyo ikawa imeanza sasa zile vurugu pamoja na chokochoko kati ya Iran pamoja na Israel, ambapo Iran hiyo ni moja kati ya mahasimu wakubwa sana wa Marekani, lakini pia ni mahasimu wakubwa wa Israel. Sasa ripoti hizi zinaweza zikawa ni ripoti mbaya sana, lakini zinaweza zikawa ni ripoti nzuri sana kwa watu ambao ni timu Israel, kutokana na ukweli kwamba walikuwa hawakubaliani kabisa na misimamo ambayo ilikuwa inatolewa inafanywa na rais wa pale Iran Bwana Ebrahim Raisi. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba timu za waokozi zilikuwa zimepelekwa katika maeneo mbalimbali ambapo zilikuwa zinajaribu kuangalia kama wanaweza wakarescue au wakaokoa uhai wa Bwana Ebrahim Raisi, lakini kwa bahati mbaya yalionekana mabaki tu ya ndege ambayo ilikuwa imebeba Ebrahim Raisi pamoja na maafisa wengine. Hakuna dalili ya mtu ambaye alikuwa yuko hai katika eneo hilo. Hizi ni moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zimetolewa mapema kabisa na mkuu wa shirika la Hilal Nyekundu ya Iran anaitwa Filosevia Koivanti. Yeye alisema kwamba helikopta hiyo ilikuwa imepatikana, lakini timu za uokoaji zilikuwa zikijaribu kusogelea katika eneo hilo la ajali, lakini hali haikuwa nzuri hata kidogo. Hali mbaya ya hewa katika eneo hilo inatajwa kukatiza shughuli za utafutaji, huku rais akiwa amepotea kwa huo muda wa takribani masaa 12. Kulingana na ripoti katika vyombo mbalimbali vya habari, inaeleza kwamba Helikopta hiyo ilipata ajali karibu na eneo la Jolfa, zaidi ya kilomita 600 kutoka Teheran, karibu na mpaka wa pale Azerbaijan. Nchi kadhaa zikiwemo Urusi pamoja na Uturuki zilipeleka wanajeshi pamoja na ndege za kivita kwa ajili ya kutoa msaada kwenye kufanya operation ya uokoaji, lakini ndege isiyokuwa na rubani ya Uturuki pia iliruka katika anga ya Iran kusaidia shughuli za utafutaji, ambapo kiongozi wa juu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alitoa wito kwa Wairani kumwombea rais, lakini kwa bahati mbaya ripoti ni kwamba ndo hivyo. Na rais aliapishwa kama rais mpya wa Iran mnamo Agosti mwaka 2021. Alishinda uchaguzi wa urais mwezi Juni na ilikuwa chini ya asilimia 62 ya kura kama mgombea mkuu wa vyama vya siasa kali ambaye anapendwa zaidi katika taifa la Iran. Alizaliwa mwaka 1960 huko Mashhad, kaskazini mashariki mwa Iran, lakini rais anazingatiwa kwamba ndiye mtu aliyekuwa na ushawishi mkubwa sana ndani ya jamhuri au katika mfumo wa jamhuri za Kiislamu, ambapo alikuwa ana ukaribu pia mkubwa sana na huyo Ali Khamenei. Kwa mujibu wa katiba, rais ni kiongozi namba 2 nchini Iran, akimfuata Ali Khamenei ambaye ni mkuu wa nchi na pia ndiye mwenye uamuzi wa mwisho katika masuala yote ya kimkakati ya taifa hilo la Iran. Sasa nimeona watu wengi sana wanazungumza kwamba Iran ndo basi tena, wamefanikiwa kumpoteza kiongozi wao ambaye alikuwa ni kiongozi mkuu. Watu wanasema haya ni mafanikio makubwa kwa Israel. Vikundi vya Mossad vinatajwa kwamba ndio inawezekana vimehusika katika ajali hiyo, lakini kitu pekee ambacho wanashindwa kufahamu ni kwamba rais wa Iran anakuwa ni rais ndio, lakini mtu mwenye mamlaka makubwa kuliko mtu mwingine yeyote yule anakuwa huyo ambaye ni mkuu wa nchi ambaye ndiye mwenye maamuzi makubwa ni Ali Khamenei. Kwa hiyo mipango yote ambayo unaona inafanyika, mikakati yote ambayo unaona inafanyika, inafanyika chini ya mwamvuli wa Khamenei. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo litakuwa limeharibika hata kidogo, kwa sababu yeye alikuwa anasimama tu kama overall in charge, kwa maana ya namba moja kwenye taifa kama rais, lakini mtu ambaye anashughulika na mipango yote ya taifa, nini wanatakiwa kukifanya, nini hawatakiwi kukifanya, anakuwa ni huyo rais mwenyewe, kwa maana ya huyo Khamenei ambaye hadi hivi sasa still the man is there. Tumeona tayari rambirambi zimeanza kutolewa na viongozi mbalimbali duniani wakielezea kusikitishwa na tukio hilo au kusikitishwa na kifo hiki cha rais, ambapo kimsingi kwa wale ambao hawaelewi vizuri ni kwamba hili litakuwa ni tukio, ndio maana nilianza mapema nikasema kumekuwa na matukio ya ajabu ajabu sana kwenye hiyo wiki ambayo imeisha, kwa sababu moja kati ya tukio ambalo lilitokea tunaona kwanza ilianza lile shambulio la yule Robert Fico ambaye huyu ni waziri mkuu wa pale Slovakia. Ilikuwa ni tukio la ajabu ambalo hakuna mtu aliyekuwa anafahamu kwa undani zaidi, yani what's going on. Lakini pia tukaona yalitaka kufanyika mapinduzi fulani hivi kule DRC Congo ya kumtoa Tshisekedi, na nitakuja kuambia kuhusiana na hiyo issue ya kumuondoa madarakani bwana Tshisekedi, utacheka ufe. Yani ni trick fulani ambayo imetengenezwa na nitakuja kuambia kwa undani zaidi. Lakini kama itoshi, tumeona yamefanyika pia, ilitaka kufanyika mapinduzi kule Burkina Faso kumuondoa bwana Ibrahim Traore. Ni moja kati ya taarifa nyingine ambayo pia ipo ina trend. Yani ilikuwa ni wiki fulani hivi busy. Tumeona pia kule Senegal, yule waziri mkuu wa Senegal pia ametangaza kwamba hataki kabisa kuona military base yeyote ile ya Ufaransa ikiwa katika taifa hilo. Kwa hiyo ni hivyo, yani ni story kadhaa ambazo zimekuwa na ukakasi kidogo kuhusiana na namna ambavyo mambo yanaenda. Lakini all in all, rest in peace Ibrahim Rais, rais wa kule Iran, na tunasubiria tuone uchunguzi wa ajali hiyo utakapokuwa umeonekana, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa za awali inasemekana rubani wa helikopta ambayo ilikuwa imembeba Ibrahim Raisi aligundua kwamba kulikuwa kuna shida kwenye anga waliokuwa wanaelekea. Sasa the best way, baada ya kuwa haoni kabisa chochote kinachoendelea mbele kutokana na ukungu, akaona tafute eneo ambalo kutakuwa kuna msitu kidogo ili aweze ile ndege au helikopta ambayo alikuwa ameipanda Aweze kuiitue kwenye msitu, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu alikuwa haoni kitu chochote, ndo ikawa imetokea hiyo crash. Na helikopta hiyo inadaiwa kwamba ni ndege ambayo, helikopta ambayo imetengenezwa na Marekani. Sasa my question is, bado sija confirm vizuri kwamba inawezekana vipi Ibrahim Raisi atumie helikopta ya Marekani kwenye kufanya shughuli zake, wakati anajua wale jamani mahasimu wakubwa sana, yani hawataki kabisa hata kumuona. Though nimeona rais wa Marekani Joe Biden jana pia naye aliitisha kikao cha dharura kwa ajili ya kujadili kuhusiana na hiyo ajali ya Ibrahim Raisi. Baadaye tukaona rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin naye aliitisha kikao cha dharura usiku kwa ajili ya kujadiliana juu ya suala hilo. Kwa hiyo ni tukio fulani hivi ambalo sio la kawaida sana, lakini majibu ya nini ambacho kimetokea tutayapata vizuri zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.